Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak wananchi. Kikosi cha Yanga kilisafiri kuelekea Nairobi kwenda kushiriki mashindano maalum yaliyoandaliwa na mdhamini mkuu wa klabu, lakini kikosi hicho kilichokuwa chini ya makocha Noel Mwandila kikajikuta kinaondoshwa kwenye raundi ya kwanza baada ya kupokea kichapo cha magoli 3-1 kutoka kwa Kakamega Boys. Meneja wa timu Hafidh anatueleza namna safari nzima ilivyokuwa kutoka Dar mpaka Kenya na sababu zilizowapelekea kutofanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Kwa bahati mbaya timu yetu ilifanya vibaya, haikufanya vizuri kwa sababu ni mashindano yalikuwa ya mtoano. Tukapoteza mechi ya kwanza ambayo tulicheza na Kakamega Homeboys kwa magoli 3-1. Kwa kweli tumepata changamoto nyingi kule kwa sababu unajua timu, wachezaji wengi walikuwa majeruhi. Kama unavyoona tumemaliza ligi tukiwa na pungufu ya wachezaji wengi. Mara kwa mara tulikuwa tunapata majeruhi, wachezaji wana matatizo hivi na hivi kwa kweli. Lakini all in all tumemaliza, tunashukuru, tumerudi Dar es Salaam na mwalimu ametoa likizo fupi ambayo wachezaji wameenda kupumzika. Watarudi tarehe 25 mwezi wa sita ili kujiandaa na mashindano mengine ya Confederation ambayo yako mbele yetu, na mechi ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni ya Gor Mahia huko nchini Kenya.
Jicho la wananchi likatupiwa katika benchi la ufundi. Kocha Shedrack Nsajigwa hakuonekana kuambatana na kikosi cha Yanga huko Nairobi. Je, ni kweli amemaliza mkataba wake na hata kuwa sehemu ya walimu wa Yanga msimu ujao? Katibu Mkuu Charles Boniface Mkwasa analitolea ufafanuzi wa kina suala hili.
Na klabu ilikuwa nafikiria pia kumuongeza, lakini ilikuwa na sita kidogo kutokana na hali halisi ambayo ilikuwa imejitokeza, kwa maana ya kwamba performance na of course mpira haujifichi. Kwa hiyo bado kusema kweli anahitaji kupata kidogo experience kwa timu kubwa kama Yanga, inahitaji kidogo mtu ambaye amekuwa na uzoefu wa kutosha. Sasa mimi kwa maoni au kama mdau pia katika ufundishaji, bado kidogo experience ilikuwa inahitajika ajifunze zaidi. Sasa nafikiri labda pia mwenyewe aliona kwamba pengine viatu vya Yanga ni vikubwa, kwa hiyo akaamua kuondoka, na sisi kama sisi hatuwezi kumlazimisha kwa sababu kuondoka kwa mtu ni utashi wake mwenyewe na ni ajira yake mwenyewe.
Usajili, usajili, usajili. Imekuwa ni kawaida kwa klabu nyingi za hapa nchini kufanya usajili wakati wa msimu unapomalizika. Mabenchi yamekuwa yakitoa mapendekezo ya wachezaji kwenye kamati za usajili. Mashabiki wa Yanga wameanza kuonyesha hofu juu ya ukimya uliotawala katika kipindi hiki cha usajili, huku baadhi ya majina yanayohusishwa kutaka kusajili yakionekana kutokukubalika na watoto wa Jangwani. Mwenyekiti wa kamati ya usajili Hussein Nyika anatuma salamu za kuwafariji mashabiki hao.
Bahati nzuri taarifa imeshakuwa tayari na jana nilikuwa na kikao na walimu, wameshaangalia ni sehemu gani ambazo tunatakiwa tuzisajili kwa maana wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Kwa hiyo ni kuwatoa hofu wana Yanga kwamba usajili utafanyika na utafanyika usajili mzuri sana. Watulie, sisi tunafanya kazi yetu kwa uweredi mkubwa kwa ajili ya kuitengeneza timu yetu ya Yanga kwa msimu unaokuja.
Vipi kuhusu mshambuliaji wa Benin Marcelin?
Marcelin ni mchezaji mzuri na hakuna mtu ambaye hapendi kitu kizuri yani. Kwa hiyo huenda kuwatoa tu hofu wana Yanga. Marcelin ni mchezaji mzuri na tulikuwa naye kwenye maongezi yanakwenda vizuri, lakini kwa sababu ni mchezaji mzuri basi timu yote inaweza ikamhitaji. Lakini kinachobaki ni pale pale kwamba mchezaji mwenyewe anakuwa na msimamo kwamba anataka kucheza klabu gani.
Salaikum. Nikisema salaikum nitakuwa nakosea, nasema assalamu alaikum. Eh? Unajua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuja kukutana na vitu, yani unapokuwa umefunga alafu ukawa shabiki wa Yanga, alafu ukawa unaona yani maendeleo, kwa sababu kifusi zamani hapa watu walikuwa wale watukanaji wale walikuwa wanapatia sehemu hiyo hiyo kwa ajili ya kutukania. Mtu hapa hapa anatukana, utasikia sijui kitu gani kitu gani, sasa wanabaki wao. Ukitazama vizuri nafikiri unaona gari hizo tangu mwanzo tunafanya fanya mchakato hapa, Kifusi kinakwenda na nini? Kifusi kimejaa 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 kitahanani, kujisemea Wazaramu, kitahanani kimejaa na kimejaa kweli kweli, sio masiara. Sasa hapa jinsi kilivyojaa hiki kifusi, muda sio mrefu, muda sio mrefu utaona kishakuja kukamilika, wanakuja kukishindilia tena, shindu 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 shindu. Mwendo tunaokwenda nao sasa hivi ni shindu shindu shindu. Tukishamaliza shindu shindu shindu, tunakuja kuhamia kwenye carpet. Kwa hivyo sasa hivi sisi tunaitwa Yanga shindu shindu shindu. Nyinyi bakini na matusi yenu. Kuna watu wanasemaga akutukanaye akuchagulii tusi, eh? Lakini safari hii watachagua tusi. Maanake wanaweza wakakaa yani wakaona sijui tuliteje, mwisho wa siku wana bahati tu wao. Ndio mtakapokuja kuishia nyie shuba miti. Na hili neno nitaendelea kusema shindu shindu shindu, wazee wa shindu, sisi ndo wazee wa shindu. Sasa hivi tunamalizia, angalia mchakato, angalia mchakato. Hao wana Yanga sasa, namna hii wewe Ramadhani itakuwa inakuumiza kweli? Namna hii wewe swaumu itakuwa bado inakusumbua? Utakuwa unaumia tu, unasema mimi swaumu kali bwana, mie swaumu kali bwana. Kweli dunia hii unaona kifusi namna hii eh? Ile shindu shindu unapanda namna hivi, vyote vitashuka. Baada ya kushuka kinapokwenda, nikiwa kama contractor mkuu, mimi contractor niko contractor kwa ajili ya kuzima midomo ya wale wenye matusi. Nikiwa kama contractor, tutashusha, tutachukua carpet ile, sio kama ya wale wenzetu wale carpet ya wenzetu ile ambayo unaona mazingira wenzetu wana carpet ambayo inadaiwa mpaka sasa hivi haijatoka. We kumiliki carpet mchezo? Unaongelea carpet, unaongelea busati eh? Kuna watu wengine mnamiliki busati tu alafu mnaongea maneno mengi. Sisi tunaelekea kumiliki carpet lile la uwanjani lile. Tukishamaliza hii shindu shindu shindu, tukimaliza tu shindu shindu, tunaweka carpet. Carpet likianza, zoezi linaanza. Vijana watakuwa wanafanyia mazoezi hapa hapa. Nyinyi endeleeni na maneno maneno yenu. Mna mdomo, mna maneno ya kwenye kanga nyie, lakini kuna siku mtatuchagulia tusi. Si wanasemaga akutoka naye akuchagulii tusi. Nyinyi mtatuchagulia, mtakuja kusema wanalinga hao, wana kiwanja chao hao, wanajilingia lingia, shuba ya miti, shindu shindu shindu. Ndio sisi tunaendelea na shindu shindu.
Kuelekea katika mkutano mkuu wa klabu unaotarajiwa kufanyika Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2018, katibu mkuu wa klabu na mwenyekiti wa matawi wanatoa taarifa maalum kwa wanachama watakaohudhuria mkutano huo.
Mkutano upo kama ulivyopangwa kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 2010, na mkutano utafanyika katika ukumbi wa bwalo la polisi, Police Officers Mess, Oysterbay au Masaki, maeneo ya Masaki. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni tulivu, linaweza lika accommodate wanachama wote, na tunaamini kwamba wanachama wote na Yanga na wanachama wengi, kwa hiyo wanaweza kuwa wengi sana. Kwa hiyo pale pana access ya kuweza kuwa hold wanachama wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo taratibu zote zimekamilika na mkutano utaanza saa 4 asubuhi. Tunajua siku ya Jumapili ni siku ya ibada, kwa hiyo kuna wanachama wengine watataka kwenda kanisani au kwenye makanisa yao mbalimbali, pengine watapata fursa hiyo kwenda kwenye misa za mwanzo ili waweze kuhudhuria kikao. Mkutano huo ni muhimu sana kwenye historia ya klabu ya Yanga kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi vinatakiwa vizungumzwe. Kwa hiyo ni wasihi au niwaombe wanachama wajitokeze zaidi kwa sababu kutakuwa na maamuzi mengine ya msingi zaidi kwa mustakabali wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo wale ambao bado wako wana sita sita kulipia kadi zao, huu ndio wakati mwafaka wa kulipia kadi zao ili waweze kuwa halali, kwa sababu katiba yenyewe inazungumza kama mtu kama mwanachama kama hajalipia kadi yake kwa muda uliotakiwa, basi anakuwa hawezi kuruhusiwa kuingia kwenye mkutano. Kwa hiyo maandalizi yote kwa ujumla wake yamekamilika na tunatarajia kumpata Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, atakuwa ni mgeni rasmi. Taratibu za kumwalika zimeshafanyika na sehemu itakofanyika mkutano huo ni sehemu makini yenye utulivu. Kwa hiyo naomba wanachama wote wawe na utulivu, waje pale na kuja kwa dhamira hasa kuhudhuria mkutano, wasije na vitu tofauti. Na kama kuna tatizo lolote, nadhani kutakuwa na vyombo vya usalama. Kwa hiyo mtu atakayefanya fujo yoyote, basi ajue kabisa kwamba mikono ya polisi iko jirani.
Mkutano mkuu ni mkutano mmoja mkubwa sana. Mimi kama mwenye dhamana wanachama ni lazima nikae nao, lakini tutengeneze kitu ambacho Kitatengeneza mkutano huo kuwa na discipline, kwa mkutano wa amani na utulivu, lakini kwenda kusikiliza na kwenda kuchangia hoja mbalimbali ambazo tutazikuta mezani, ambazo tayari tulishaletewa na tumezipeleka kwenye matawi, agenda za mkutano, na zingine tutazikuta mezani. Kwa hiyo kikubwa zaidi, tumejiandaa vizuri na tulikuwa tuna hamu sana mkutano mkuu ambao unaweza kwenda ukatutengenezea klabu yetu vizuri, na hasa zile changamoto ambazo msimu mzima tumekutana nazo. Nadhani kila kitu tutaenda kuweka sawa. Mapungufu yote naamini wanachama watakwenda kutoa ushirikiano ili klabu hii sasa ni sawasawa kwamba inazaliwa upya.
Agenda za mkutano ni zipi?
Kuna ajenda maalum zimekuwa zimewekwa na kuna ajenda ambazo zipo kwa mujibu wa katiba, lakini naamini kuna ajenda muhimu sana ambayo naamini itakuwepo na itakuwa ni wanachama wote watakuwa wanaitegemea hiyo. Kuna matukio ambayo yalikuwa yamejitokeza hapo. Kwa mfano mwenyekiti Yusuf Manji alijiuzuru, kwa hiyo of course kuna mazungumzo kidogo itabidi taarifa itolewe. Na ajenda nyingine ya msingi zaidi ambayo wanachama wengi wanaisubiri ni ya kuhusu mabadiliko, mustakabali wa mabadiliko ya club katika mfumo wa uendeshaji. Kwa hiyo hizo zitakuwa za msingi, lakini pia kutakuwa kuna taarifa mbalimbali, kutakuwa na hotuba ya mheshimiwa mwenyekiti, kaimu mwenyekiti na taarifa mbalimbali za kamati ya utendaji zitatolewa. Kwa hiyo ndio mkutano ambao utakapokuwa na dira hiyo, lakini kwa ujumla ni kwamba katiba zote au ajenda zote zilizokuwepo zitakwenda kwa mujibu wa ajenda zilizopo kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 2010.
Je, taarifa za kujiuzulu kwa baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji ni kweli?
Barua tumezipokea kwa baadhi ya wajumbe, na kwa mujibu wa katiba yetu ya inayotongoza nchi hii ni kwamba kila Mtanzania ana haki na uhuru wa kuchagua na kupanga mambo yake. Sasa huwezi kumlazimisha mtu kwa nini kajiuzuru na huwezi kumlazimisha mtu kwa nini asijiuzuru. Kwa hiyo ni matakwa ya mtu, ni utashi wa mtu, lakini kwangu mimi sikuona kama ni sababu nzuri ya kuweza zilizotolewa kuhusiana na namna ambavyo walivyotoa kwamba labda kutokana na performance ya timu au haijafanya vizuri kujitoa. Yanga ni timu kubwa na brandi kubwa, imeanza miaka mingi iliyopita na viongozi wengi wamepita, watakuja wataondoka, na kama kila kiongozi akija akisema kwamba labda timu haijawa bingwa basi najiuzuru, basi sidhani kama tungekuwa tuna uongozi hadi sasa.
Sasa tugeukie Yanga Princes. Baada ya kumalizika kwa mchakato wa kuunda benchi la ufundi na safu ya uongozi wa Yanga Princes, makamu mwenyekiti Siza Limo anatuletea orodha kamili.
Mwalimu tuliye naye ni Maalim Saleh akisaidiwa na Mr. Kinonda. Hao ni walimu ambao wanaicoach timu yetu kwa sasa. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano atakuwa Bwana Kaisi Mwasongwe akisaidiwa na dada yetu mwasibu wa Yanga anaitwa Justina Ernest. Kuna dada yetu Wema Sepetu ni mwanachama wa Yanga na wote wanafahamu ni mkereketwa. Fatuma Likwata, vivyo hivyo tuna dada yetu Jane John, Zakia Kondo, Mohamed Hussein Machinga. Mbone ni jinsi gani tumeona kwamba hii timu si ya kina dada tu wala ya kina mama tu. Kwa hiyo katika kamati zetu tumeshirikisha na wachezaji wetu wa zamani ili kutoa ufanisi mzuri na kuweza kusaidiana hata na mwalimu pale anapokuwa amekwama. Kuna kaka yetu yuko Mohamed Hussein almaarufu Machinga. Tuna kaka yetu anaitwa Ramadhan Kampira, ni maarufu naye alikuwa ni mchezaji wa Yanga wa zamani, pia yupo katika kamati yetu. Tuna Sofia Makilagi kutoka Mwanza, na hii pia tumeangalia tusionekane kwamba tuko watu wa Dar es Salaam tu, tumechukua na maeneo tofauti. Yuko dada yetu mwingine anaitwa Furaha kutoka maeneo ya Babati, pia yupo katika kamati ya mashindano. Yuko Matuni Bakari almaarufu Mama Yanga, hakuna mtu asiyemfahamu dada yetu huyu, ni mpenzi na mkereketwa na shabiki namba moja wa Yanga mpaka ameitwa Mama Yanga. Pia naye yupo katika kamati hii ya mashindano. Tuna dada mwingine anaitwa Catherine Makunga, yeye anatokea Mkuranga. Kuna Zainab Nyamka. Kwa hiyo tumeona pia ni ufanisi wa kina dada kuja kutoa ushauri katika timu yao ya Yanga Princes. Vile vile tuna dada yetu Mheshimiwa Ham Chafu, yeye ni mbunge wa viti maalumu, naye pia ni mjumbe katika kamati hii ya mashindano. Na dada mwingine anaitwa Princess, yeye ni mjumbe pia wa kamati ya mashindano. Na kuna mbunge wa viti maalumu anaitwa Martha Mlata, pia yeye yuko katika kamati hii ya mashindano.
Bwana, mimi naona watu bado wanaendelea na mchakato. Kuna watu wanapanga panga matofali, kuna watu wanafanya fanya shughuli gani? Bwana, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Morgan Shangilai.
Morgan Shangilai.
Jina kubwa.
Jina hili kubwa hiyo Morgan Shangilai.
Mimi jina langu naitwa Sani Juma, jina kwa sababu si ya mpira.
Yeah.
Sio matofali mpira nimecheza, mimi mpira kwenye damu hojo hapa.
Au sio?
Afu napenda Yanga yani hata ukinikata yani. Hapa ndo kirangi ya kijani au njano, sina damu nyekundu.
Ana damu nyekundu, yani anamaanisha hivyo, na anabeba hiki kifusi, sio kwamba yani kalazimishwa, ana uchungu, anahangaika kurekebisha kifusi. Ndio tunaitafuta ile shindu shindu shindu.
Ndio mimi najua.
Au sio?
Au hujaniulize sasa kabila gani nani?
Wewe kabila gani?
Mimi babangu Mzalama Wema, lakini mamangu Mluguru. Babangu Mzalamu.
Waukae huyu longa miangu.
Ndio longa, mkulonga kulonga choni.
Na bule mbuli miangu.
Mimi sina mbuli bwana.
Bwana, sasa hapa tupo kwenye mchakato. Unajisikiaje wewe tangu kifusi kilipoanza taratibu namna hii? Inawezekana kuna watu wengine walikuwa wanabeza wanasema kifusi ovyo sijui nini.
Tena hao bwana hao kama watu kama wengine tu wanakuja hapa wanajifanya Yanga, kumbe wengine Simba. Yaani kuna mtu mwingine anakuja hapa anakuja kutuchora tu, kitambi kikubwa nini. Lakini si wenyewe tushawazoea.
Au sio? Wewe sasa unaonaje sasa hivi maendeleo ya kifusi wewe kama wewe?
Biashara imekwisha. Hapo ndio likipigia pale pale, yani hadi kabla mwezi wa Ramadhani sikukuu pengine hapa nyasi bandia hapo utaona zishakuja ziko bandarini sema hiki yetu.
Anamaliza Shangirai.
Moto.
Shangirai anamaliza vipi?
Sema unanimalizaga sana kwenye kipindi chako mwanangu.
Uongo.
Vibaya vibaya. Hata ile ngedele sijui kinini ile nini, hem niimbie kidogo bwana.
Waukae huyu, ndio maana nakwambia hivi, usione tunaongea sana sisi Wazalamu, na ndio wenye mji wetu na ndio wenye eneo letu. Tuna eneo kubwa, wengine eneo kama hili hawana, wanabaki kupiga kelele tu, ndio wale wale akutukanae akuchagulii tusi. Sasa safari hii watatutafutia tusi shuba miti.
Unamkumbuka Abeid Mziba?
Naitwa Abedi Mziba, ni mzaliwa wa Ujiji Kigoma. Kwa jina maarufu nilikuwa nikitumia wakati nikicheza mpira, nilikuwa natumia jina Abedi Mziba Tekero. Ili iwe na raha lazima uitie Tekero ile. Unaweza kusikia jongo jongo jongo, wapi wapi, songea hapo, Tekero huyo. Tayari na maana ukishasikia unajua tayari nimekwisha ua kipindi kile mimi nacheza.
Leo anatupa sehemu ya historia yake ndani ya Yanga.
Niliingia Dar es Salaam Yanga Africa mwaka 1981. Baada ya kutoka kucheza na Yanga, mimi kabla kuja Yanga nilikuwa nikichezea timu ya RTC Kagera. 1980, 81 nilikuja ndo nikajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa bahati mbaya sana nilikaa msimu mzima bila kucheza, na nilikuwa kwa sababu nilikuwa tayari nimeshakuwa ni mwana Yanga. Nilikaa msimu mzima bila kucheza kwa sababu Young Africans wakati wananisajili mimi, tayari nafasi zilikuwa zimekushajaa. Lakini wenzetu wa upande wa pili walipewa wachezaji 10, sisi Yanga tukanyimwa mchezaji mmoja. Hilo nalikumbuka sana. Na wenzetu upande wa pili wakawa wamenifuata kunijia kwamba tunakwenda Brazil, njoo Yanga wamekwisha kuacha wewe, unakaa unafanya nini? Lakini viongozi wa Yanga katumia busara, wakanichukua mimi pamoja na familia yangu tukaenda tukakaa Zanzibar. Si kwamba nilikuwa nafunga kwa vichwa pekee, ni magoli mengi. Unajua magoli ya vichwa yanakuwa ni magoli ya dimu. Magoli ya dimu kwa sababu inakuwa ni goli ambazo inakuwa ni kichwa na mtu. Ni macho na kichwa na mtu. Ni mpira ambao unapiga unauangalia mwenyewe. Sasa huwezi kufikiria na jinsi sasa hivi watu wanapopiga kichwa. Maana ukiona umepiga kichwa kuna sababu kuna watu wengine anaruka juu lakini anaruka tayari kishafumba macho. Lakini mimi nilikuwa naruka juu na utazama mpira. Kwa hiyo nilikuwa nafanikiwa, ndio maana nikawa nafunga magoli mengi sana na magolikipa wengi sana niliwafunga. Sijui kama kuna golikipa ambaye nilimwacha kipindi kile ambaye nilimwacha salama, sikumwacha salama. Siku za nyuma tulikuwa tukiangalia mpira, tulikuwa tunaona wakati tukiwa wadogo. Wakati tukiwa wadogo tulikuwa unasikiza, unajua sisi, mimi nilizaliwa bara. Kwa hiyo tulikuwa ushawishi mkubwa ulikuwa ni redio. Ukisikia Yanga inacheza siku ile, hatutoki wenyewe kutoka shule unakimbia kabisa, unaona ngoja niwahi nikasikilize mechi ya Yanga leo. Unawasikiza watu lakini una hamu ya kuwaona. Unamsikia Kitwana Manara, amefunga, unamsikia Gibson Sembuli, mara unamsikia Sunani, unamsikia Sunday Manara, unaona na hamu na mimi siku moja niwe kwenye hali kama hiyo. Ilifikia tu siku Mungu aliposema imefikia wakati, Basi mimi katika pita pita yangu siku moja Yanga ananihitaji, Kitwana Manara anakuja Kigoma, ana baba na Yanga tumekaa, lakini tumeona ni ubora tukuchukue wewe pamoja na mwenzako Abdalla Burhani, lakini mzuri wa bahati Burhani akamesha kwenda Pan Africa. Kwa hiyo nikafanikiwa mimi kuja Yanga, na kuja Yanga naonekana nimemkuta Makumbi kishatangulia mimi kama wiki 3 nne hivi kwenye club.
Karibu, bado unaendelea kutizama Yanga TV na sasa ni kona ya uchambuzi. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa mambo kadha wa kadha ambayo yametokea juma hili na mengine ambayo yatakuja wiki ijayo. Na kukumbusha tu kwamba tarehe 10 siku ya Jumapili, wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wamekidhi vigezo vya kuingia kwenye mkutano mkuu watakuwa Police Officers Mess kwa ajili ya kushiriki mkutano mkuu kwa mustakabali wa klabu ya Yanga, namna gani itakwenda msimu ujao na jinsi gani itayasaka mafanikio hasa baada ya kuwa na changamoto nyingi kwenye msimu huu ambao umemalizika hivi karibuni. Studio niko na Ramadhani Kampira, halikadhalika niko na Abdalla Kaburu. Tunakuja kuchambua na kuona nini kimetokea kwenye juma lililopita na nini kitakuja kwenye juma lijalo. Dakika chache tutarudi hapa kutizama yale yote ambayo yamejiri. Karibu. Kama nilivyokutaarifu mwanzo, ni kona ya uchambuzi. Mimi ni Dismas Teni, niko na wachambuzi wangu Ramadhani Kampira na Abdalla Kaburu. Karibuni sana kwenye studio za Yanga TV kwa mara nyingine.
Oh, asante sana, tunakushukuru.
Ramadhani Kampira, Jumapili wanachama wa Young Africans watakuwa kwenye ukumbi wa Police Officers Mess pale Masaki kwa ajili ya mkutano mkuu. Una lipi la kuzungumza?
Mimi nataka niwasihi kwanza wanachama wa Yanga. Wanachama wa Yanga. Huo ni mkutano muhimu. Huo ni mkutano ambao utaifanya Yanga utoke hapa ulikotoka. Na pia mkutano ambao utajadili naamini kabisa kwamba mkutano utajadili kabisa maslahi ya klabu, sio maslahi ya watu binafsi. Na siku zote mnapojadili maslahi ya klabu, basi watu wote mnakuwa mnatakiwa muwe wasikivu, msikilize kila mtu anatoa hoja zake pale. Lakini kama kutakuwa na maslahi binafsi, ule mkutano kwa kweli hautafanyika na hautaendelea vizuri. Ila ninachosihi tu kwamba wanachama wakae vizuri. Timu imeteseka muda mrefu, na sio timu tu, wanachama wote wengi kabisa wamepata tabu katika hili. Ila nitaka kusema kwamba wana Yanga wanatakiwa watulivu katika hali hiyo, katika mkutano huu wakae vizuri, wajadiliane mambo ya msingi, mambo ambayo yataitoa klabu hapa ilipo na kuipelevusha sehemu nyingine. Ina maana kwamba sema mafanikio.
Abdalla Kaburu, Kampira anasema ni mkutano ambao utawafanya wanachama wa Yanga wajadili na kutatua yale yote ambayo yamekuwa changamoto kwenye msimu uliopita na kwenda kwenye mustakabali mwingine msimu ujao. Wewe una lipi la kusema kwa wanachama wa Yanga kwenye mkutano mkuu Jumapili
Mimi sina tofauti sana na Kampira. Wanachama wa Yanga wanatakiwa wawe makini kwanza kwenye huo uchaguzi mkutano unaofanyika, wawe makini kwa mambo ambayo wanataka kuyajadili
Mkutano, umeona mwanangu?
kwa maslahi mapana ya club, kwa sababu ni wazi kwamba kutakuwa kuna ajenda ambazo zimewekwa na watu wazijadili.
ya klabu ya.
Usiwe mkutano wa kutukanana na kutoleana lugha chafu, usiwe mkutano wa jazba.
Wajazba, yani kutana na lugha chafu.
Ndivyo nilivyomuelewa Abdalla Kaburu,
Sawa sawa,
Sawa kabisa, kwa sababu nini? Unajua mkutano kama ule, mtu kama unatoka na majibu yako nyumbani au unatoka kwa unatoka katika, unakuja kwenye mkutano na maamuzi ambayo labda ulikaa mmeambizana mmefanya nini, hautakuwa mkutano. Mkutano unatakiwa wewe akili yako mwenyewe pale pale kwenye kikao.
na kile ambacho umekikuta.
Exact kitu ambacho umekikuta mezani. Wewe basi kula hiyo hiyo.
Sawa kabisa.
Umeona?
Ramadhani Kampira anasema kile ambacho utakwenda nacho kiwe tofauti na kile ambacho utakikuta kwenye sehemu ya mkutano, kwa maana ya kwamba iwe ni sehemu ambayo umekwenda kujadili na kupanga yote kwa maslahi mapana ya club na si pengine kwenda kwa ajili ya kukashifu watu, kutukanana na magomvi yasiyo na maana. Naam, tumerudi tena, tunakuja kutizama safari ya timu ya vijana ya Young Africans kuelekea Dodoma. Kama ambavyo tunafahamu kwamba mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 yanafanyika kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, na kikosi cha Yanga kikiwa kimefanya safari hii leo, jumla ya wachezaji 20 na viongozi 8 wa benchi la ufundi na kutoka sekretariat ya Yanga wamesafiri kuelekea Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu ya vijana inafanya vizuri. Kampira, Timu ya vijana ya Yanga imesafiri kuelekea Dodoma kwa mashindano ya vijana. Unaitizamaje? Pengine itarudi na matokeo mazuri msimu huu?
Mimi ya kwanza naitakia kila la heri, lakini lazima niwe mkweli kwamba Yanga imechukulia wepesi wepesi ile safari ya wale vijana. Kwa nini nasema hivyo? Mimi ukiniambia mwalimu wa Yanga, wa timu ya Yanga, mimi ukiniambia leo mimi simjui wa kikosi kile cha timu.
Lakini sidhani kama Young Africans wanaweza kusafirisha timu kwenda kwenye mashindano bila kuwa na mwalimu. Kaburu, wewe unasemaje?
Mwalimu anaye, sijakwambia kama yani nikwambie yani
Ndio, unaweza kusema kwa namna yoyote, lakini ni wazi kwamba mwalimu hawezi, haiwezekani, si ndio?
haiwezekani, haiwezekani. Of course haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani ikakosa mwalimu. Lazima. Maana ulivyoniambia imeongoza benchi la ufundi watu 7 nimestuka kidogo. Umeona sasa maana yake wachezaji wanacheza 11. Sasa benchi la ufundi watu 7 wengine wao kiongozi wawili tu na wao na timu yao.
Sasa si lazima kuwe na jopo la madaktari, timu haiwezi kusafiri bila madaktari.
Okay.
Nimeelewa. Ndio, sasa Kaburu, nisaidie chap chap kidogo kwa sababu muda unatutupa mkono.
Anyway.
Pengine wewe unaipa nafasi gani kikosi cha timu ya vijana ya Yanga kwenye mashindano hayo, hasa ukizingatia kwenye kundi iko Ruvu Shooting, iko Mbeya City, iko Mbao pia,
Mimi timu naifuatilia Yanga mara nyingi wanawaona timu B mara nyingi wanaona wakicheza mechi zao pale kabla timu kubwa kucheza.
kabla ya timu kubwa kucheza, ndio?
Vijana wanajitahidi, wanacheza vizuri na hata Ruvu Shooting vile vile wako vizuri, wanacheza vizuri, huwa nawaona vile vile. Lakini matumaini Yanga mimi ninayo kwa sababu kuna vijana wanajitahidi sana,
Kwa matumaini ya kufanya vizuri ni makubwa.
ya kufanya vizuri nayo.
Abdalla Kaburu amemaliza kwa kusema kwamba ana imani kubwa na kikosi cha vijana cha Yanga ambacho kimesafiri kuelekea Dodoma kwa ajili ya mashindano ya vijana, kwa sababu ni mara kadhaa ameshuhudia ikiwa inacheza kwenye uwanja wa Taifa kabla ya mechi zile kubwa kucheza. Kila la heri kwao, kila la heri kwa watu wote ambao wamesafiri na timu ya vijana ya Yanga kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri. Nikukumbushe tu kwenye group au kundi ambalo timu ya Yanga ipo, kuna timu ya Ruvu Shooting, kuna Mbao na pia kuna Mbeya City. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ni grupu gumu na watu wanahitaji kuwa makini kuhakikisha kwamba timu inafanikiwa. Hii ni Yanga TV, mimi ni Dismas Ten.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.